On the profits, then that's what we see.
Bado tukisalia kwenye masuala ya afya, zaidi ya wauguzi 2,000 katika hospitali za kaunti ya Kisii wameapa kuendeleza mgomo wao hadi matakwa yao yatimizwe. Wakizungumza mjini Kisii, wauguzi hao wameelezea kutoridhishwa na jinsi maafisa wa kaunti walivyoshughulikia mgomo wao ulioanza tarehe 8 mwezi huu wa Agosti. Mwenyekiti wa tawi la Kisii Eric Rioba aliitaka bodi ya uajiri ya kaunti kubadili kandarasi ya wauguzi wa huduma ya afya kwa wote kutoka kandarasi ya muda hadi kandarasi ya kudumu. Elias Rianga, katibu wa tawi hilo, alishutumu bodi ya uajiri ya kaunti kwa kukosa kuhudhuria mikutano ya upatanisho iliyoandaliwa.
We have sat twice with the county government to discuss the issues which are on the strike notice. They have failed to implement. First, they were invited by the conciliator 3 times. The county government were invited, but they never came to the meeting. When we came to the meeting that they invited us, they had no agenda. We gave them our demands, but they failed to counter our demands.
Some of the issues which has made the nurses to go on strike, number one, is conversion of universal health coverage nurses to permanent and pensionable terms, implementation of return to work formula 2017, CPA negotiations, shortage of nurses.
Bado tukisalia kwenye swala la mgomo wa wauguzi ni kwamba wauguzi katika